Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali zinazoendelea kukusogezea kuhusu vita vya Hamas dhidi ya Israeli. Zipo taarifa nyingi zinazoendelea kujiri huko. Miongoni mwa taarifa na kusogezea ni pamoja na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imesema kuwa madai yaliyotolewa na utawala wa Kizayuni wa Israeli ya kuwepo wapiganaji wake katika shule ya Al-Jaun katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat ya ukanda wa kaskazini ni ya uongo na ya upotoshaji. Kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina Safa, Hamas imetoa taarifa ikisisitiza kuwa madai ya jeshi la Israeli kwamba wanachama wa harakati za mapambano walikuwa katika shule hiyo ya Al-Jaun inayosimamiwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina ambako Wazayuni wamefanya mauaji ya kutisha ni uongo mtupu. Hamas imesema kushambulia na kuharibu makazi 190 ya wakimbizi, shule na vituo vya UNRWA na mauaji ya mamia ya watu ndani ya kila moja makazi hayo, wakiwemo watoto, wanawake na wazee, kunaonyesha sura halisi ya malengo ya baraza la mawaziri la Israeli na nia yake ya kubomoa vituo hivyo ili kuendeleza vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa vitendo hivyo dhidi ya raia wasio na ulinzi wa Palestina na sera ya kuharibu miundombinu ya suluhu za shirika la Umoja Mataifa la UNRWA vinatambuliwa kuwa ni uhalifu wa kivita na ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa. Hamas pia imetoa wito kwa jamii ya kimataifa kuwa na misimamo ya wazi ya kulaani ukatili huo na kuwafungulia mashtaka viongozi wa utawala ghasibu wa Israeli. Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali huko Gaza iliripoti kuwa Palestina 16 waliuawa shahidi na wengine zaidi ya 75 walijeruhiwa katika mauaji mapya yaliyofanywa na jeshi la Israeli katika shambulio dhidi ya shule ya Al-Jaun katika kambi ya wakimbizi ya Al-Nuseirat ambapo wakimbizi 7,000 wa Kipalestina wamepewa hifadhi. Vile vile tuangalie gharama za kufanikisha mradi wa kuzalisha makombora ya nyuklia wa Marekani. Zimeripotiwa kuongezeka hadi dola bilioni 160. Shirika la habari la Reuters limenukuu vyanzo vitatu vya habari vilivyo karibu na mradi huo unaoendeshwa na jeshi la anga la Marekani, vikisema mradi huo unakusudia kuzalisha makombora mapya ya nyuklia kuchukua nafasi ya makombora chakavu na ya zamani. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mradi huo uliopewa jina la Seninta Intercontinental Ballistic Missile ICBM na unaoendeshwa na kampuni ya Northrop Grumman Corp yenye makao yake ya huko Virginia utagharimu walipa kodi wa Marekani dola bilioni 160 kutoka dola bilioni 95.8 za hapo awali. Wizara ya Ulinzi ya Marekani Pentagon Jumanne ijayo inatazamiwa kutangaza rasmi fedha kamili zitakazotumiwa kwenye mradi huo wa kuzalisha makombora nyuklia. Na haya yanajiri huku duru mbalimbali zikitahadharisha kuwa madola yenye silaha za nyuklia yapo katika hatari ya kuingia kwenye makabiliano ya moja kwa moja. Hivi karibuni Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja Mataifa, alionya kuhusu dunia kuingia kwenye mashindano mapya ya silaha za nyuklia ambayo yanaweza kueneza maafa duniani kote. Alisema wakati huu ambapo baadhi ya nchi zinatishia kutumia silaha za nyuklia, kivuli cha vita vya nyuklia kinaonekana tena kwenye sayari ya dunia. Aidha, mwishoni mwa mwezi uliopita wa Juni, naibu waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Ryabkov alionya kuhusu uwezekano wa kutokea vita vya nyuklia duniani na kueleza kuwa hatari ya kutokea vita baina ya madola yanayomiliki silaha za nyuklia ipo juu. Vile vile, walowezi wa Kizayuni ambao kwa miaka mingi wanakalia kwa mabavu ardhi za Palestina wameteketeza moto sehemu kubwa ya mashamba ya Palestina kaskazini mwa Ramallah. Jumamosi, walowezi hao wa Kizayuni walishambulia kijiji cha Tamasaia kaskazini mwa Ramallah kilichoko katikati ya ukingo magharibi wa mto Jordan na kuteketeza kwa moto sehemu kubwa ya mashamba ya Palestina. Walowezi wa Kizayuni baada ya kuvamia na kuharibu mashamba ya kilimo ya Palestina katika eneo la Al-Taiba lililoko magharibi mwa mji wa Al-Khalil, waliofyatulia risasi na kuwajeruhi wa Palestina watano katika tukio hilo. Huko Umaa Safa kaskazini mwa Ramallah, mapigano yalitokea kati ya vikosi vya utawala katili wa Israeli na vijana wa Kipalestina, ambapo wanajeshi wa Kizayuni waliofyatulia wa Palestina risasi, mabomu na gesi ya sumu. Katika kukabiliana na jinai za kinyama zinazofanywa na jeshi la Kizayuni dhidi ya wananchi wa Palestina, hususan watu wa ukanda wa Gaza na mji wa Rafah, makundi ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina yaliharibu vifaru vinne vya Merkava vya jeshi la utawala Kizayuni. Vikosi vya Shahidi Ezzedine Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Palestina Hamas, pia vimeua au kujeruhi baadhi ya askari hao vamizi kwa kulipua mabomu kwenye njia yao katika eneo la Al-Shujaiya.
Watawala wa Tel Aviv walikiri hivi karibuni kwa idadi ya wanajeshi hao waliouawa katika makabiliano na Wapalestina imefikia watu 674. Wanasema idadi ya askari waliojeruhiwa tangu kuanza vita vya Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 imefikia watu 4021. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Harakati ya Hezbollah Lebanon imempongeza rais mteule wa Iran Masoud Pezeshkian kwa ushindi wake na kuahidi kwamba harakati hiyo itaendelea kuwa katika njia ya mukawama wa Kiislamu pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kiislamu chini ya uongozi wa rais mteule. Katibu mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah amesema hayo kwenye taarifa ya pongezi aliyoituma kwa Dr. Pezeshkian Jumamosi. Ninakupongeza kwa uchaguzi huu uliobarikiwa na watu wapendwa na watukufu wa Iran, na ninamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu akulinde, akusaidia, kuongoze na akuwezeshe kufikia matumaini na matarajio ya watu hawa waaminifu na kujitolea kwao, amesema Said Nasrallah. Kiongozi wa Hezbollah alibainisha jinsi harakati hiyo na makundi ya mapambano katika eneo zima la magharibi mwa Asia yamekuwa yakiendesha makabiliano ya wazi na vikosi vya utawala wa Kizayuni wa Israeli na mradi wa kivita wa Marekani kwa miaka mingi. Ameongeza kuwa Hezbollah imekuwa ikiitazama Iran kama nguzo imara na thabiti ya uungaji mkono kwa makundi ya mukawama na watu wanaodhulumiwa tangu baada ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu chini ya uongozi wa muasisi wa Jamhuri ya Kiislamu hayati Imam Khomeini. Vilevile, afisa wa Marekani amesema kuwa shambulio la Hamas la tarehe 7 Oktoba dhidi ya Israeli lilikuwa na litaendelea kwa tukio la vizazi mbalimbali litakalotumiwa na makundi yenye silaha katika Mashariki ya Kati na duniani kote kama fursa ya kusajili wapiganaji. Gazeti la Washington Post lilimnukuu Brett, msaidizi wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani katika masuala ya ujasusi, akisisitiza kwamba vita vinavyoendeshwa na Hamas huko Gaza vinawatia moyo wengi, hususan waliokasirishwa na misaada ya Marekani kwa Israeli. Holmgren amesisitiza kwamba kuongezeka kwa hasira za walimwengu dhidi ya Marekani kutokana na msaada wa uungaji mkono wake wa kijeshi kwa Israeli sambamba na ongezeko la mauaji ya raia huko Gaza ni ukweli unaohisika kwa watu wote na kwamba uungaji mkono huu unaibua chuki dhidi ya nchi yake. Hapo awali gazeti la Washington Post lilinukuu ripoti ya kamati ya wataalamu huru inayojumuisha maafisa wa zamani wa Marekani na kuhitimisha kwamba kuendelea uungaji mkono na misaada ya Washington kwa vita vya Israeli dhidi ya watu wa Gaza kunadhoofisha uaminifu serikali ya Washington kwa watu. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.
Sasa hivi bro natumia na biti. Kwa mtu ukiongea unaniharibia. Yaani sasa hivi niko automatic.